Katika hii mkutano na Kenya mzima tuko na vijana milioni 4 wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Na hawa vijana saa hizi wanahangaika, wengine wameingia kwa uhalifu, wengine kwa madawa, wengine depression. Na ndio tunasema if there is an urgent item that must receive attention ni unemployment among our young people. Na hiyo ndio kazi lazima ifanyike. Nyinyi mnanielewa? Hiyo mpango tulikuwa tumeweka ya Big Four, tulikuwa tumeweka vile tutazalisha nafasi za kazi milioni 2, lakini ule jamaa wenu wa kitendawili wakati alitutembelea alikuja na mambo ya rege, ile Big Four ikapotea. Nyinyi mnanielewa? So mimi nimekuja hapa kuwauliza ndugu zangu watu wa Makueni, please, safari hii tuunde serikali sio ya kitendawili, tuunde serikali ya kufanya kazi. Nawaomba kwa unyenyekevu, nawaomba kwa unyenyekevu. Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Mimi ninasema hivi, mimi ninasema hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Nimesema hivi, hatuwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya kuzungumzia mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. We must begin the honest conversation about ordinary people. Ama ni aje? Kwa sababu sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni hapa, hawa jamaa wanatuambia ati hii mambo ya vijana na nini na nini ngoje, ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya wakubwa, tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tumewaambia hiyo mambo ya katiba na mamlaka na hiyo mambo ingine ya vyeo itangojea. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi tutaweka sera ya vile watoto wetu hawa watapata kazi kwanza. Wangoje, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wengine wanaumizwa na jua, wengine wanapigwa na mvua, hawana mahali ya kukopa pesa, wanakopa kwa Shylock, wengine wanakopa kwa Fuliza, wamewekwa kwa CRB. Kwanza tuwawekee pesa ya kufanya biashara, ndio tuendelee kuongea mambo yale mengine. Ama ni aje marafiki zangu? Na pia tuwasaidie wakulima kwanza, tuweke pesa ya kutosha kwa kilimo, mbegu, mbolea, maji ya kuzalisha chakula, tuondoe mabroka na makatel, ndio kila mtu apate chakula kwa bei nafuu na yule mkulima alipe bei ya sawasawa. Hiyo ndio tunaita bottom up. Tunaanza na hawa jobless, these young guys here, hawa watu ambao hawana kazi, tuanze na hawa. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, tuanze na hawa, na wakulima wale wanahangaika, tuanze na hawa. Hapo kwa bottom ndio tupandishe kila mtu ngazi ya uchumi tukienda juu. Mimi nimekuja hapa kuuliza nyinyi watu wa hapa Makueni, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mimi nataka nijue, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mtu ya kitendawili anatusumbua na mambo ya rege, anatuambia ati anataka kwanza, anatuambia kwanza tubadilishe katiba, tuongeze cheo ya prime minister, tuongeze cheo sijui ya nani, tuongeze sijui mamlaka ya rais, sijui tuongeze mambo ya nani. Nyinyi mnakubaliana na mtu ya kitendawili ama mnataka tukubaliane kwanza tubadilishe uchumi? Mimi nataka niulize nyinyi my friends, mapema mchana, si mkubali tubadilishe hii uchumi kwanza ama ni aje? Si tubadilishe uchumi kwanza? If there is an urgent priority, kama kuna kazi ya dharura na ya muhimu which is almost becoming a crisis in Kenya, in fact it is a national crisis, is the youth unemployment in our nation, and we must put it as a priority kwa mipango yetu yote. Haiwezi kuwa ati tunasema Twende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, na vijana wetu hawa hawana ajira, wanahangaika na wanasumbuliwa na madawa na wanasumbuliwa na uhalifu, na dunia hiyo inarudi nyuma. Watu wa Makueni tunakubaliana, ngoja tubadilishe uchumi kwanza. Watu wa Mutito mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Jambo la pili, mimi nawauliza, tunataka tuungane sisi wote ndio tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tuondoe madharau. Nyinyi mnanielewa? Si umesikia wengine wanaita ati mama mboga ni takataka? Ile mtu ya kitendawili anasema ati ya, hii watu wa dogo dogo hii ni takataka. Mimi nataka niwaambie hii uchaguzi tunaenda hii ndio hawa watu wajue ya kwamba madharau itakoma. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. So mimi nawauliza watu wa hapa Makueni, mimi nataka niwaombe kwa heshima, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, kwa sababu tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Na waomba tuungane kama Wakenya bila ya kujali nani ametoka kabila gani, nani ni wa dini gani, nani ni wa rangi gani, nani ni kutoka sehemu gani. Sisi wote ni ndugu moja wa Kenya, na tukiungana tutapata uwezo wa kushughulikia yale changamoto yanatukumba kama Wakenya. We can deal firmly with unemployment. We can deal firmly with matters to do with our business environment, and we can deal firmly with matters of availing food for every family. Tunaelewana jameni? Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Ndio tumalize siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. Wangapi wanakubaliana tuungane? Tuungane, tuungane, tuungane. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Si mnajua mimi nilikuwa mtu ya Jubilee? Ama mko na hiyo habari? Si unajua wengine walikuwa sijui Wiper, wengine ODM, wengine nini? Lakini tumeamua hawa mahasla wote tuunde serikali na chama kimoja cha mahasla wote, alama yake ni wheelbarrow, inaitwa UDA. Sasa mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa hapa Mtito Andei, mnakubaliana tuungane sisi wote tuunde serikali ya mahasla mwaka ujao? Hii naona hii, mko nayo tayari hapa. Mnakubali tuungane pamoja? Mnakubali tuungane pamoja? Tusukume hii wheelbarrow. Ama ni aje? Unajua hii wheelbarrow ni kukumbusha hawa wadosi na kiburi yao ya kwamba hii wheelbarrow inaweza kuwa chombo cha chini, lakini tunataka kuanza hapa chini ndio tusukume kila mtu apande ngazi hiyo ya mambo ya uchumi. Ama ni aje? Tunakubaliana Makueni ya kwamba ni UDA. Haya, nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Sasa mimi nataka tukubaliane. Sawa sawa? Tunakubaliana? Sasa mimi nataka tukubaliane, my friends. Kwa sababu hatutaki karata ya pata potea. Lazima tupime na tulenge na tuangalie sawa sawa vile tutatembea hii pamoja ndio tuweze kuunda hiyo serikali mwaka ujao. Kwanza nyinyi watu wa Ukambani, mimi siwaachi safari hii. Mimi ndio niko na makosa kwa sababu mimi sikukuja hapa mapema mpaka mtu ya kitendawili akawazungusha sijui tibim tialala mkapotea. So safari hii hapana. No. Hapana, hapana, hapana. Ama nyinyi bado mko na biashara na kitendawili kwa hii dunia? Bado mko na biashara na bwana kitendawili? Hapana, hapana, hapana. Mimi nataka niwaulize my friends, mimi ninasema hivi. Tuanze kwanza, mahali pa kuanzia ni hapa chini.
Mahali watoto wetu hawana kazi, tushughulike wapate kazi kwanza. Na nimesema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa bilioni 100 ya kushughulikia mambo ya miradi na mipango itakayotoa nafasi milioni 4 ya vijana hawa waweze kupata ajira. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini wakati tulitembelewa na wale watu wa rege, hiyo mpango yote ya Big Four ikasambaratika. Lakini safari hii tutakuwa macho. Jambo la pili, mimi ninasema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa mahasla, ili hawa biashara wadogo wadogo hawa wafanyibiashara wadogo wadogo hawa ambao wanakopa pesa Kenya Women, wanakopa pesa Fuliza, wanakopa pesa kwa Shylock, sisi tuwawekee pesa ya serikali, kwa sababu wanadaiwa riba ya juu, interest wanalipishwa 1000 2000%. Tunataka tupunguze from 1000 mpaka ifike 2 or 3%, ndio kila mtu aweze kufanya biashara. Hawa wafanyabiashara wote, na kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawana title deed, hawana logbook, hawajulikani, lakini tukiwawekea pesa kwa sacco yao ama tuwawekee pesa kwa cooperative yao na tupunguze riba, hawa wafanyabiashara wengi watafanya biashara bila ya kuwekwa kwa CRB. Tunaelewana watu wa Mtito Andei? Tunaelewana? Na jambo la tatu, mimi nasema tuweke bilioni 50 ingine kwa kilimo ili tuhakikishe wakulima wetu wako na mbegu ya sawa, wako na maji ya kunyunyiza mashamba yao, wako na soko ya sawasawa. Tufukuze mabroka, tuondoe makatel ili kila mtu na kila mkulima aweze kupata bei nafuu kwa ile anazalisha, na pia wale wanaonunua chakula wanunue kwa bei nafuu. Tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya na tufukuze umaskini kule mashinani. Mimi nimekuja hapa marafiki zangu watu wa Mtito Andei kuuliza ushirika wenu tuweze kuunda hiyo serikali pamoja na nyinyi mwaka ujao. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Unajua tumeunganisha Kenya hii yote, imeungana sasa, imekuwa kitu kimoja. Na mimi nataka safari hii mtu asiwaelekeze pembeni. Mimi nataka tukue katikati, tukitembea sisi wote pamoja. Tunaelewana watu wa Mtito? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja hapa kwa UDA, hapa kwa kazi ni kazi, eh? Sasa sikizeni, najua watu wengi wanajaribu kusema oh, unajua sasa huyu deputy president ile anasema oh. Sasa mimi nataka niwaulize, si mimi ndio deputy president nimesimama hapa? Si wale tunashindana na wao mnawajua? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Kwa hii dunia yenu ya hapa Makueni, si mimi naweza kusema nilipanga barabara ya Itangini tunajenga. Nimepanga ya hii Kibwezi kwenda Kitui inaendelea kujengwa. Nimepanga ile ya kutoka Sultan Hamud kwenda mpaka Kasikeu inajengwa. Nimepanga TTI ya hapa Mbooni inajengwa. Nimepanga mambo ya maji ya Thwake inajengwa. Hawa wadosi wengine wote nini wamepanga kwa hii dunia kama hii yangu mimi nimepanga? Kunaye? Na kila mtu si amepata nafasi ya uongozi. Sasa nyinyi mtapanga na mtu mwenye ako na track record ama mtapanga na mtu ya guesswork? Eh? Mtapanga na mtu mwenye ako na track record ama yule ako na guesswork? Si nyinyi mnapanga na mtu mwenye ako na mambo ambaye amefanya na inaonekana? Ama ni aje watu wa Ukambani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tasikia hawa wadosi wengine wanaanza kunisema, si unajua mimi hata mimi, nyinyi hii huyu Raila mmesumbuka naye, mimi nilimwacha zamani.
Kwa sababu hata mimi nilimbeba huko nyuma nikachoka, nikamwambia hapana, wewe get lost. Sasa sikizeni nyinyi watu wa Ukambani, tuko pamoja. Sasa unajua hawa wadosi siku hizi wananionea. So unaona vile wanajipanga pale, wanajaribu kugang up, lakini nimewaambia endeleeni kugang up, na sisi tuta gang up hata sisi mahasla against you guys, ama ni aje? Sasa niwaulize, tukisema ukweli, si mimi nilisaidia huyu Raila Odinga 207 mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Sasa mbona saa hii nimesema wacha nisaidie hawa watu wadogo wadogo, wanaanza kuniita majina. Oh, sijui Ruto ni mkora, oh, sijui Ruto ni mwizi, oh, sijui Ruto ni nini. Sasa mi nauliza nyinyi, mbona hawakusema siku ile nilikuwa nasaidia hawa? Si ni utapeli? Hii ni ukora hii. Kwa sababu kwani kuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wadosi peke yao? Safari hii wacha mimi nisaidie hao watoto hawana kazi, my friend, pia wapate kazi. Na wacha nisaidie hawa kina mama mboga pia wapate biashara. Ah, watu wawache mchezo. Hapana, no. Ama ni aje? Tushakubaliana? Tutatembea pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Bas, niko na wadosi wa huku kwenu. Wewe mheshimiwa, niko hapa na kijana anaitwa Mheshimiwa Amos. Mheshimiwa Amos, panda kwa gari ya mkubwa hapo. Panda hapo. Mnajua huyu kijana anaitwa Amos Ngumbi?
Aya, sawa sawa. Vijana oye! Vijana oye! Mtito Andei oye! Naona naibu wa rais, Mtito Andei imeamua, wameamua leo na wamesema ni UDA. Ukiangalia upande ule pale tuko na mama UDA wa Mtito Andei. Na hapa ndio mwisho ya ngoma ya Kibwezi East. Mtito Andei ikiamua, Kibwezi East yote, Mheshimiwa Rais, imeamua. Watu wamesema ni UDA na hakuna kurudi nyuma. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kuongea kidogo na lugha ya nyumbani. Nienda ũmũkũlya andũ maitũ, twĩawa tũsũvĩe.